Karibu katika episodi ya tatu ya mfululizo wa videos za kuonyesha namna ya kumanage registry ya CHW. Katika video hii nitakuonyesha namna ya kuwapangia CHW vyuo vya mafunzo. Anayepangia CHW katika vyuo vya mafunzo ni MOH makao makuu. Kwa hiyo user aliyopo makao makuu ndiye atakayefanya hili jukumu. Sasa tuingie katika mfumo tuone hatua kwa hatua ya namna ya kuwapangia CHW vyuo vya mafunzo tayari kwa kupata mafunzo na wawe tayari kwa ajili ya kuwa deployed katika maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo nitaingia kama user aliyepo makao makuu. Baada ya kuwa nimeingia katika mfumo, kama ilivyo kawaida, nitaenda katika tab yetu ya formalization process. Nita click. Baada ya kuwa nimeclick, nitapata batch kadhaa au batch mbalimbali za CHW. Pia hapa nina tabs zangu, kuna needs distribution, application, selected applicants, allocated applicants. Mtu ambaye anapangiwa katika vyuo vya mafunzo ni yule ambaye tayari ameshafanya application na application yake imekubaliwa, kwa maana kwamba ameapply akawa shortlisted na akawa selected. Kwa hiyo ninataraji nitamkuta huyo mtu katika hii tab ya selected na sio katika tab ya application wala tab ya allocated. Allocated hapa ni mtu ambaye tayari ameshapangiwa chuo. Ambaye hajapangiwa chuo nitamkuta katika selected applicants. Kwa hiyo kwa sababu patakuwa na batch nyingi, inaweza ikawa pana ugumu wa kutafuta batch ya CHW ambayo unataka kuwapangia chuo. Una uwezo wa kusearch ukaenda more filters. Batch ninayotaka kuwapangia chuo mimi ninaifahamu, inaitwa Mpox. Kwa hiyo nita search for Mpox, nitaipata batch yangu, kisha nita click view. Baada ya kuclick view nitapata list ya CHW wote ambao wako tayari kwa ajili ya kupangiwa vyuo kutoka katika council tofauti tofauti nchi nzima. Kwa sasa ninaye mmoja kwa ajili ya majaribio. Na kama ilivyo ada, una tabs mbili pia hapa. Kuna tab ya all applicants na tab ya working list. All applicants ni CHW wote ambao wapo tayari kwa ajili ya kupangiwa vyuo. Kwa maana kwamba unaweza ukawa tayari kuna baadhi umeshawapangia na kuna wengine unasubiri kuwapangia. Wale ambao unasubiri kuwapangia bado haujawapangia, ukienda kwenye working list utawakuta. Lakini all applicants utawapata wote ambao umeshawapangia na ambao haujawapangia. Kwa wepesi zaidi unaweza ukaenda kwenye working list, japo hata hapo unaweza ukafanya, kwa maana kwamba una click view alafu unaendelea na hatua inayofuata. Ila kwa urahisi zaidi ni working list. Working list ni rahisi zaidi kwa sababu labda nielezee kitu kimoja. Katika kupanga kuassign CHW katika vyuo vya mafunzo kuna option mbili za kufanya. Option ya kwanza ni kumpangia CHW chuo mmoja baada ya mwingine, kwa maana unamchagua mmoja alafu unampangia chuo, unamchagua mwingine unampangia chuo, au unaweza ukachagua listi ya CHW alafu ukawapangia chuo kwa pamoja, kwa maana kwamba unachagua CHW 10 kisha wote unawapanga katika chuo. Kupangia wote kwa pamoja inawezekana tu endapo utakuwa katika working list. Hii working list ndio itakupa option ya kupanga CHW wengi katika chuo kwa pamoja. Kwa maana utachagua CHW wa kwanza, utamchagua wa pili, au unaweza ukaklik hii button ukawachagua wote kwa pamoja. Kwa ukishachagua CHW wote ambao unawataka, utapata list ya vyuo hapa. Utampangia chuo unachokitaka, mfano kama ni hiki. Ukiklik allocate inamaanisha CHW wote uliochagua utakuwa umewapanga katika chuo cha Lindi College of Health and Allied Science. Njia ya pili ni all applicants. Hapa ukiwa una uwezo wa kuclick view. Katika view hapa utakuwa na option hii ya kupanga chuo, kwa maana hapa sasa unampangia chuo CHW mmoja peke yake, huyu uliyemchagua, then uta click allocate na huyu CHW atakuwa amepangiwa chuo.
Kwa sababu nilishamchagua hivi, ninaweza nikaendelea tukampangia chuo huyu CHW. Kwa hiyo tayari mwanafunzi au CHW ameshapangiwa chuo. Ukitazama hapa status inasema allocated. Kwa hiyo tayari mwanafunzi wetu ameshakuwa allocated katika training institution. Unaweza uka search tena kama ku confirm tu, view, unamwona ameshakuwa allocated. Asante sana. Baada ya hapa, hatua itakayofuata kwa sasa hivi Council watakuwa wana uwezo wa kumuona huu CHW na kuendelea katika hatua zinazofuata ambazo ni kumpa bonding contract na kuingiza taarifa zingine, mfano taarifa za malipo ambazo atakazozitumia akiwa katika mafunzo yake, na atazitumia taarifa hizo hizo akianza kazi. Kwa hiyo katika hatua hii, kama ministry user ameshamaliza jukumu la kumwassign CHW katika training institution, jukumu linalofuata kwa Council kumpa bonding contract, na baada ya hapo jukumu litahamia kwa training institution kufuata taratibu zinazofuata. Asante sana.